Unafikiri ni kweli Yanga imedrop kwa kiasi hiki?
Mimi sina la kusema.
Una la kusema? Kwa nini una la kusema?
Sina la kusema.
Kwa nini?
Sina la kusema.
Hiyo imekaaje?
Sina la kusema.
Kwa sababu Simba wameshinda.
Sina la kusema.
Kisa
Kisa sina la kusema.
Labda timu imeshuka kiwango hadi unashindwa kuongea.
Sina la kusema. Choice, mbona unielewi? Sina la kusema.
Simba wamekunyamazisha baada ya goli tatu.
Mimi sina la kusema.
Cha kuongea wewe.
Sina la kusema.
Chuma tatu tu zile.
Sawa, sina la kusema.
Bado mpo juu bado.
Sina la kusema.
Hata chochote kitu.
Hapana.
Basi wape pongezi.
No comment.
Chochote kitu utoe.
No comment kwangu.
Lakini chuma tatu ziliingia za kutosha, zilikuwa ni nzuri sana.
Kwangu mimi no comment. Sijui wenzangu.
Wewe no comment. Kabisa. Kidogo tu. Hiyo inaonyesha kwamba timu yako kwa jinsi ilivyoshuka kiwango kwa siku kama watu wanavyoongelea, ndio maana inakufanya mpaka usiongea sasa hivi.
Sitaki kusema hilo. Lakini no comment.
No comment. Sasa bwana Uchebe. Doza anakwambia no comment ya kila kitu. Twende kwa huyu sasa. Kwa timu yako unavyoiona kwa sasa hivi, maana ukija kuangalia TRA yenyewe mlimshindwa, lakini jana kababuliwa kama vile watu wanakula asali tu. Nyama kajilambia.
Sio kama tulimshindwa. Sisi TRA kilichosababisha tutoe naye sare ni mazingira yaliyokuwa yametengenezwa. Si hatuwezekani tunacheza back to back, back to back. Umenielewa? TRA alitakiwa acheze tarehe 10 na ngapi? Tarehe 14. Alafu tarehe 18 anatakiwa acheze na Yanga, sio? Lakini cha ajabu kilichotokea tarehe 10, kutoka tarehe 11 sijui TRA akawa amerelax mpaka tarehe 18. Ni siku ngapi hapa? Siku 7 hizo amerelax, no mechi tena, sio tarehe 11, yani nyuma huko kacheza ni karelax tu. Alikuwa ameandaliwa mazingira na energy yote alitumia kwa Yanga, Energy yote katumia kwa Yanga.
Yote.
Anakuja kwa Simba, TRA ameshalainishwa, kalegezwa, Kaingia kwenye tunaita nini, machinjioni.
Tayari.
Utegemea Simba afanyaje? Umenielewa? Simba angekuwa kidume angecheza mechi ya TRA kule Arusha, ila kwa kuwa alishajua kabisa huyu mwamba ana nguvu, nikiingia naye kupishana naye siwezi. Akaongea na watu wanaohusika, meneja uwanja kule Arusha, kafungulia maji mabomba yale, uwanja ukajaa maji. Uongo kweli? Walifungulia maji, kwani uongo?
Ni mipango
Mipango ili Simba pumzike, wakitegemea kienda Pamba akavuna nini? Alama tatu, na TRA avune alama tatu kwa Yanga. Tulikataa sisi kuhujumiwa, tumekataa wana Yanga.
Kwani mnahujumiwa wenyewe?
Sasa Wewe uoni?
Mnahujumiwa vipi sasa?
Ndio maana nawaambia TRA amekuja kwa Simba ameshalegezwa. Yaani wote wamekutana ndembwe ndembwe. Umenielewa? Ni sawa umeenda disco unashuhudia ndembwe ndembwe zinatikisika pale. Ndio game ya Simba na TRA jana. Kwa hiyo huwezi kuanza kusema kwamba TRA kafungwa na Simba. Ila ni mipango nje ya uwanja. Kama ni mechi pia moja ambayo ilitakiwa ichunguzwe, mechi ya Simba na TRA Ya jana.
Ipi ya jana? Itakuwa chunguzwe
kabisa. Ila kwa kuwa vyombo vyetu vinavyohusika na mpira, tukiongea sisi wadau wanachukua mawazo tu hayo. Huyo amelopoka tu. Tunaongea vitu ambavyo tunaviona. Sio, umeelewa? Tunaviona. Okay. Tunaviona, lakini mawazo yetu hayazingatiwi. Ile mechi ni ya mipango. Ndio maana ile mipango ilianza kutekelezwa kuanzia Arusha. Umeelewa? Ilianzia Arusha kwamba bwana hii mechi kupishana na nani? Simba walitoka kucheza tarehe 11 na Singida. Wakadhulumu. Na yule refa aliyedhulumu goli penalty ya nani? Ya Singida kafungiwa michezo mitatu. Sio? Walitumia energy nyingi na Singida. Walitumia energy nyingi. Wakashuka Arusha akasema hii ngoma tukicheza na TRA tunafungwa. Nini kinachofuata? Tulegezeeni kamba. Wakauliza tunalegezea vipi kamba sasa? Tuwakafungulia mabomba ya maji. Uwanja ukajaa maji. Wewe jiulize, baada ya kuahirisha tu mchezo maji yamekauka uwanjani.
Yote.
Mvua gani hiyo?
Yaani mechi inatangazwa imeahirishwa, uwanjani maji hamna. Umenielewa vizuri?
Imeshuka kutoka
Ilikuwa ni mipango. Imeshuka wapi?
Imeshuka juu.
Imeshuka wapi? Kwa nini sinyeshe? Bwana, sisi tulikuwa Arusha tumecheza na TRA. Si ilikuja marasharasha pale pa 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 pa, tukaambia kipute kipigwe hiki.
Siku nyingine hiyo.
Yale alikuwa marasharasha na yeye vipi mashabiki wangeendaje kama mvua ilikuwa inanyesha? Kwa hiyo mashabiki wa Arusha ni wajinga sana walioingia uwanjani. Kwa ngoja uwanja wa Arusha watu unaloana. Mashabiki wa Arusha walikuwa wajinga waingie uwanjani, mvua inanyesha.
Sio wajinga.
Sio wajinga. Ila walifungulia maji. Umeelewa? Kuna bomba zinamwagilia maji nani uwanja. Walifungulia maji, maji yakajaa uwanjani. Hiyo ni mipango tunajua.
Kumbe timu kubwa inawezekana kufungulia maji namna hiyo.
Walifungulia Simba na wanaelewa. Nginja nginja Simba toboi.
Lakini ukiangalia Simba
Wameenda Arusha wametoa sare, uongo kweli? Nani Mwanza wametoa sare. Haya, wamekuja hapa wamekutana na mtu ambaye ndembo ndembo. Mlaini tu. Steki steki.
Kwa ukubwa wa Simba unavyoona
wachezaji bado watatu. Kwanza mikataba hii tu tunaangalia. Kama wewe unampa mtu, timu inampa timu nyingine wachezaji, ile kanuni ya kwamba tunapokutana sicheze, huo ni uhujumu uchumi, uhujumu wa matokeo. Huo ni mipango na upangaji wa matokeo. Wewe upeleke unapokutana naye asicheze kwai. Yanga hiyo mikataba ilishakataa. Wewe tumekupa mchezaji, unapokutana chezesha. Simba wachezaji watatu hawajacheza, unajua hiyo. Baada ya Mzamili Yasini kaamua ajipatie kadi kule Arusha. Tunacheza naye. Walimwambia kabisa. Walimwambia, oya, baadhi ya wachezaji wapate nyekundu kwenye game yenu ili game yetu iwe rahisi. Kwa ile ni mipango iliyokuwa imeandaliwa kati ya Simba na TRA. Mimi sifichi. Mimi sifichi kama nabisha si ushahidi huo. Kama sio ushahidi tosha. Mechi ya Arusha walikataa kwa nini kucheza? Na kanuni inasema Yanga tuliwahi cheza saa 4 asubuhi na JKT pale Isamuhyo, uongo kweli? Mechi iliahirishwa kwa sababu ya mvua, siku ya pili yake mechi ikachezwa. Kwa nini Simba asingecheza siku ya pili yake? Na wakati wao wanatangaza mechi kuahirishwa, maji uwanjani hayapo. Wachezaji wa mashabiki wanadai tupe basi viingilio vyetu. Umenielewa? Tupe viingilio, wanagoma. Mpaka leo wamekaa na hela za watu. Wanafundisha pia hata TRA wao wauni. Simba wa.
Kumbe.
Simba wanafundisha TRA wao wauni. Watapeli, matapeli wanazaliwa wengine. Yaani tunapiga kelele za utapeli wa Simba, wanazaliwa wengine. Kwanza kutapeli kwenye ligi. Umenielewa? Hii si sawa.